Mara tena niko mbele zenu. Majina yangu ni Anton Macharia, chairman wa wazee, na namshukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii ambayo pia mara tena nimeipata ya kulileta neno la Mungu, na ninajua kwamba Mungu anaenda kutubariki asubuhi ya leo. Kwa hivyo nataka tukaweze kuchukua fursa hii tukaweze kumshukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako mara tena tukikushukuru kwa hii siku ambayo ni ya ajabu ambayo uliifanya na ukasema ya kwamba tukaifanye kuwa wakfu katika jina la Yesu Kristo. Tumemiminika katika nyumba yako, na hata wale walio kule manyumbani wangali wananyenyekea wakizidi kutafuta uso wako, angalau Bwana ungeliwakomboa kutokana na uharibifu wowote ule. Baba, tunakushukuru kwa umbali huu ambao umetembea nasi. Ni asante kwa mkono wako wa ajabu, ni asante kwa sababu hakuna jambo tulilolisikia ya kwamba watu wako wamepatana nalo lililo ovu, lakini Bwana umezidi kutushikilia na umezidi kutuhifadhi. Basi mikononi mwako Bwana ndiko tunatamani kudumu, maana katika uwepo wako Jehova Mungu kunazo rehema, katika jina la Yesu Kristo. Wabariki watazamaji na wasikilizaji wote, kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wakati huu nataka kulileta neno la Mungu, nikwambia ya kwamba tunaye Mungu ambaye anayetuwazia mawazo mema. Tunaye Mungu aliye na mpango mwema juu ya maisha yetu. Tunaye Mungu anayetuangalia hata akiwa mbinguni. Wakati mmoja nilisema ya kwamba kuna wakati ambao huja huwa ni wakati wa mtihani, na wakati mtu anapofuzu ndio wakati ule basi anaweza akaonekana kwamba amestahimili katika jina la Yesu. Nami jioni ya mchana wa leo nimekuja nikuletee ujumbe wa Bwana, nikwambia ya kwamba tunaye Mungu ambaye anayetujua zaidi na zaidi ya vile ambavyo tunavyojifahamu. Ni kweli changamoto huja, na wakati mwingine zinafanya mioyo yetu inapotelewa na nguvu, na wakati mwingine tunaona kana kwamba Mungu wetu ametuachilia. Nikwambia ya kwamba Mungu wetu bado yungali kwenye kiti chake cha enzi. Nikwambia ya kwamba haijalishi mambo ambayo tunayopitia wakati huu, ni ya kwamba wakati unakuja na tutaenda kutoka ndani ya hii hali. Nikwambia ya kwamba hata wakati moja kulikuwa na wana wa Mungu ambaye ni Wayahudi ambaye walikuwa wamekimbilia katika nchi moja, na wakati ule walikuwa mahala pale, walikuwa ni kana kwamba watu ambaye hawakuwa na amani, na kulikuwa na jamaa moja jina lake alikuwa anaitwa Mordekai, na huyu jamaa alikuwa na mtoto moja ambaye alikuwa amembeba ili akaweze kuenenda na yeye kama kimbilio katika lile taifa. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mwana alikuwa ni mwanabinti, alikuwa anamuita Anko, na Biblia inasema ya kwamba aliitwa Esteri, na huyu ni msichana aliyekuwa ni mrembo. Kumbuka wakati ule katika ile taifa kulikuwa na mfalme aliyekuwa akiitwa Ahasuero, na huyu mfalme alikuwa na mke mmoja aliyekuwa anaitwa Vashti. Wakati mmoja akaandaa sherehe, akawaalika watu wote na marafiki zake, akaandaa vyakula vilivyo bora na vinywaji, na akaweza kuwaita watu wote. Na wakati alipowaita, kulikuwa na huyu mke wake akaweza kumkaribisha, lakini mke wake akaona ya kwamba haitampendeza kuenenda mbele za mfalme, ikaweza kuonekana kana kwamba ilikuwa ni madharau kuto kumheshimu mfalme. Basi wakati ule mfalme ikasemekana lazima yule mke akaweza kuondolewa na akaweza kuletwa mmoja atakayempendeza mfalme. Kukafanyika jambo ambalo ni la kuwatenganisha mabinti waliokuwa warembo. Biblia inasema ya kwamba baada ya mtihani kupitishwa wa wale ambao waliweza kuwa warembo wakachaguliwa, na hii yote ilifanyika chini ya huyu mtumishi wa Mungu aliyekuwa akiitwa Mordekai. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na msichana huyu ambaye alikuwa anamuita Anko, na Biblia inasema ya kwamba huyu msichana aliweza kutengenezwa na akawa mrembo kiasi ya kwamba atapata kibali mbele za mfalme. Basi wakati ulipofikia wa Esteri kuweza kusimama mbele za mfalme, akaweza kumpendeza mfalme na akaweza kualikwa na akaweza kufanywa moja katikati ya wanawake wengi ama warembo wengi waliosimama mahala pale, akaweza kutawazwa na akaweza kuvalishwa mavazi ya kifalme. Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja Esteri alipokuwa amekaa katika chumba cha kifalme, kuna wakati naye Mordekai aliishi pale kando ya nyumba ya mfalme kwenye lango la kiingilio, na mahala pale kulikuwa na jamaa alikuwa ni kama waziri mkuu, alikuwa anaitwa Hamani, alikuwa anawaza mabaya juu ya Wayahudi, hakuwapendelea, hakuwapenda. Biblia inasema ya kwamba Wayahudi hawakuwa na desturi ya kuinamia mataifa. Hawa walikuwa ni watu ambao wamejitenga, walikuwa ni watu ambao ni tofauti na lile taifa. Biblia inasema ya kwamba basi huyu Hamani alipokuwa akipita, Mordekai hayangeweza Hata kama wengine waliweza kuinama, maana Mordekai alimjua kumuinamia Mungu wake. Ninataka nikwambie wakati huu kunaweza kukatokea mambo ambayo yametokea. Sio wakati wa kuangalia mambo ya ulimwengu, sio wakati wa kuisujudu, sio wakati wa kusema sema, sio wakati wa kuwaza mambo ya ulimwengu, sio wakati wa kutafakari mambo ya magonjwa. Hii ni mambo ambayo ni ya muda tu, miungu ambayo imeinuliwa watu wainamie. Ninataka nikutie moyo mpendwa wa Mungu na mtu wa Mungu, wacha kusikia maneno mengi, wewe tazamia uso wako kwa Mungu, endelea kumuinamia Mungu pekee. Wacha kusikia maneno ambayo ni ya kudhoofisha imani yako, endelea kushikilia tu imani yako katika jina la Yesu Kristo. Wakawaza mabaya, Hamani akawaza mabaya jinsi ambavyo atamuondosha yule jamaa Mordekai. Mordekai akajua ya kwamba kwa ili taifa lake ambalo ni Wayahudi wanataka kuangamizwa, maana ilionekana ni kana kwamba hawana heshima. Lakini Mordekai akatuma neno kwa Malkia Esteri, akamwambia Malkia Esteri, hata kama uko katika kiti cha enzi, mahala pale uliko, kumbuka ya kwamba Wayahudi hawana amani, ni kwa sababu imesemekana wanaenda kuangamizwa. Naye Esteri aliposikia ule ujumbe, akaweza kutumana, akawaambia ya kwamba Wayahudi wote waweze kushikamana, wakaweze kuomba, wakaweze kuwa katika ushirika moja, ili waweze kuomba angalau Mungu akaweze kutengeneza njia, na ili jambo litakalopelekwa mbele ya mfalme Ahasuero ikaweze kupata kibali. Biblia inasema ya kwamba wakati Wayahudi waliposimama wakaweza kuomba, ninaona Mordekai amevaa mavazi ya mangunia, ametoa ile nguo yake ya uniform ya askari, amenenda mbele ya malango ya kiingilio cha mfalme, amenenda pale, amejiweka majivu, amevaa mavazi ya mangunia ili amtafute uso wa Mungu, kuonyeshana katika taifa la Wayahudi wangali wanaomboleza na wanatamani ukombozi wao. Wakati kama huu kanisa linapitia katika majonzi, linapitia katika mateso, mambo yamenenwa, tumewekwa mahala mbalimbali, hatuwezi tukatafuta Mungu, hatuna amani, kila mahali tumetawanyika. Nimekuja kuleta ujumbe wa Bwana ya kwamba kanisa ni wakati wa kusimama na kuendelea kulitia jina la Mungu, ni wakati wa kutafuta Mungu. Wacha kuona mahali ambapo umekaa kuna ustaarabu, wacha kuona kana kwamba hili jambo halijakudhuru, ukaweza kutulia na ukakaa ni kana kwamba hauelewi mambo yanayoendelea. Wakati huu ni wakati wa vita, wa kanisa la Mungu kusimama, wa wenye haki kusimama katika njia zao, wakaweze kumtafuta Mungu ili Mungu akaweze kuleta suluhisho. Biblia inasema ya kwamba huyu Hamani alikuwa ametengeneza msalaba ili akaweze kumwagika yule Mordekai, ni kwa sababu alimchukia na alikuwa amenena mabaya kinyume ya huyu mteule wa Mungu. Lakini ni kwamba baada ya maombi kuna kitu ambacho kilitendeka. Wakati ule walikuwa wamewaza kutenda mabaya. Ninashangaa na mfalme akimuita Esteri. Esteri anaenda kujitokeza mbele za mfalme. Kumbe Mungu naye amempatia ujasiri, naye mfalme anaweza kumuona Esteri akija, anamuona pale kwenye lango katika chumba cha ndani na kumuona. Ilikuwa ni wakati ambao mfalme hangeweza kupatana na huyu mke wake. Ilikuwa ni wakati ambapo alikuwa ametengwa na watu wengi na mambo mengi, lakini Esteri amesimama kwenye lango. Baada ya maombi kusikika, kuna jambo ama kumfikia Mungu, kuna jambo ambalo litasababisha Mungu akaweze kutenda jambo, akaweze kutengeneza njia katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu kunaweza onekana ni kana kwamba hakuna suluhisho, ni kana kwamba hakuna njia, ni kana kwamba haieleweki. Mungu bora tumemfahamisha, tunaposimama mbele zake kunayo kibali ambacho tunaenda kupata katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninakwambia mtu wa Mungu, usiendelee kutulia. Esteri alipoambiwa katika chumba chake cha kifalme hakuweza kutulia, hata yeye aliendelea kuomba katika hali ambayo uko ndani yake, katika hali ambayo nchi tunaendelea ndani yake, katika maradhi ambayo haya yanaonekana kana kwamba ni ya kuangamiza na kumaliza watu. Hii ni wakati wa watu wa Mungu tusimame. Hii sio wakati wa kukaa. Kuna wakati utafika, utaulizwa, je, kwa sababu ya janga hili lililotokea ulisimama katika nafasi gani? Ulitafuta uso wa Mungu? Je, Mungu alitenda nini kwa ajili yako? Itakaposimamishwa rekodi, Bwana wetu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja mfalme hakupata usingizi. Wakati ule watu wa Mungu walilala, walikaa wakiomba, mfalme hangelipata usingizi.
Alikaa kikesha usiku mzima mpaka ikafikia asubuhi yake, akauliza, akaita watu, akawauliza, je, hata akamuuliza hata Hamani na wote waliokuwa mara pale, akauliza wakati mmoja, niliwahi kuwa katika shida, ni jambo gani yule mtu aliyetenda jambo likampendeza mfalme? Huyo mtu aliwahi kutendewa. Kumbuka wakati mmoja Mordekai akiwa pale kwenye lango, kuna jamaa wawili walikuwa wamepanga mpango wa kuangamiza mfalme, lakini huyu Mordekai akalipua ile mpango akaielekeza mbele za mfalme, na wale jamaa wakaagikwa na wakauawa. Sasa wakati umefika wa kutenda mema kwa Mordekai kuonekana, matendo yake inaofikia wakati inaonekana, hata akiwa pale kwenye lango. Biblia inasema ya kwamba baada ya mfalme kupoteza usingizi usiku kucha, akaweza kuchukua kitabu cha rekodi mambo ambayo mtu aliyetenda mema aliwahi kutendewa kitu gani, na ikaonekana kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Mordekai aliyemuokoa mfalme wakati alikuwa angamizwe. Biblia inasema ya kwamba akaitwa Mordekai, akavalishwa mavazi ya kifalme, akawekwa kwenye farasi, akatembezwa na huyu Hamani aliyekuwa anampangia mabaya, aliyekuwa amepanga kumwangamiza na kuangamiza taifa la Wayahudi. Biblia inasema ya kwamba Mordekai akazungushwa katika mji, ikisemekana ya kwamba na awe akitangaza huyu Hamani ya kwamba huyu ndiye aliyempendeza mfalme. Katika jina la Yesu Kristo, kuna wakati unaokuja ambayo jambo litawekwa mbele ya umati na katika ulimwengu wote itakuwa ni kumbukumbu ya kwamba huyu ndiye aliyesimama katika nafasi wakati wa mabaya yalipokuja. Sio wakati wa kustarehe mpendwa, wakati huu ni wakati wako wewe usimame katika ile nafasi iliyo bora ya kutenda mapenzi ya Mungu, ya kusimama katika nafasi kile ambacho Mungu amekupatia, zile baraka ambazo Mungu amekukirimia, ni wakati mzuri wa kuzitumia vyema. Kama Mungu amekupatia utajiri, ni wakati wa kutoa mali zako. Kama mtu amekuumbia moyo ambaye ni wa kufariji watu, ambaye ni wa kuponya na kunena maneno ya kutia moyo watu wa Mungu, sio watu wa kuvunja, sio wakati wa kuvunja mioyo ya watu, ni wakati wa kusimama katika ile nafasi Mungu amekupatia ili ukaweze kutendeza kipawa kile ambacho Mungu amekupatia. Esteri ninaona ya kwamba akitumia nafasi yake vizuri, hata akiwa malkia angeliweza kuona taifa lake likiangamia. Na wewe umeitwa katika ufalme wa Mungu. Ninataka nikwambia ya kwamba Mungu anakutazamia ili ukaweze kusimama wakati huu, ukamsihi kwa ajili ya watu wake, ukamsihi kwa ajili ya kanisa lake, ukamsihi kwa ajili ya taifa. Nalo taifa litakapookolewa na litakapopata wokovu wake, basi utakuwa mmoja watakaokumbukwa kama Mordekai aliyesimama wakati wa janga kama hili, akatafuta uso wa Mungu, naye Mungu akaweza kukomboa taifa kwa ajili ya wenye haki wake. Niseme ya kwamba Mungu akaweza kuwabariki. Tunapojua kusimama katika nafasi zetu, tunapojua kutafuta uso wa Mungu, tunapotoa hata na mali zetu kuwafariji wasio na uwezo na kuwatia moyo walio chini na wale ambao pia ni wagonjwa, jinsi ya kuwapatia moyo wa kuhimiza, ili ya kwamba wakati wa kumbukumbu utakapofika itakumbukwa hata siku moja ulisimama katika nafasi ile na Mungu akaweza kutenda jambo. Mungu wetu akaweza kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nakushukuru, nasema ni asante. Ungali kwenye kiti cha enzi na unaelewa mambo yote yanayotendeka katika taifa hili na katika ulimwengu kwa jumla. Lakini ninajua jambo moja, kunao mabaki wako ambayo Bwana umewasaza kwa ajili ya kusimama wakati na kama huu, ili wakaweze kulitia jina lako. Nasi Bwana tumesema ya kwamba hatutawahi zima taa zetu, tutaendelea kutafuta uso wako, nawe Bwana ukaendelea kuachilia muujiza. Ni asante, maana ufalme wa giza umeendelea kuangamia na taifa lako lingali linaendelea na ushindi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mpendo, nikwambia ya kwamba hata kama ulimwengu unanena, unaojaribu kunena kinyume na kuonyesha kana kwamba wateule wa Mungu ni kana kwamba hawasemi jambo, maana wakati huu wa maombi hatuwezi tukatambulika sana. Sisi ni watu tunaojua kukaa na kudumu katika siri ya Mungu. Nikwambia ya kwamba wewe endelea kushikilia, endelea kumtumainia Jehova, endelea kusimama katika nafasi yako, na wakati wa thawabu utakapofika utabarikiwa. Wakati huu tunapoendelea tukiwa pale manyumbani, hata tukiwa katika shughuli zetu, kumbuka ya kwamba ni vizuri kukumbuka pia kazi ya Mungu.
Tazama pale chini kuna nambari ambazo zinapita. Ni vizuri kusimama na kazi ya Mungu, ni vizuri kubariki watumishi wa Mungu. Mkumbuke, angalia hiyo nambari ya simu iliyo mahala pale ya M-Pesa, ukaweza kutuma hiyo tithe yako ama fungu lako la kumi, na itakuwa ni baraka. Na pia unaweza ukaelekeza sadaka zako katika madhabahu kupitia hizo namba, na utaweza kubarikiwa. Niseme ya kwamba Mungu akubariki. Endelea kusimama katika nafasi yako. Siku ya kulipishwa kwako ama wa kukumbukwa kwako utakapofika, Mungu atakutembelea na atatenda maajabu. Bwana aweze kuwabariki. Mungu azidi kuwainua. Amen.